Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Maakil bin Yasir radhiallahu anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Abubakar pamoja na maswahaba wengine, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ameimiliki katika mikono yake, yani Allah subhanahu wa ta'ala, la shirku akhfa min dhabibi namli, shirki ni kitu kilichojificha kuliko nyayo za mdudu chungu. Ala adulluka ala shay idha fa'altahu dhahaba anka qaliluhu wa kathiruhu, je, nikufundishe kitu ambacho ukikifanya itakuepuka shirki kubwa na ndogo? Kul, sema, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inni a'udhu bika, hakika mimi najilinda kwako, an ushrika bika wa ana a'lam, kukushirikisha hali ya kuwa najua kwamba mimi nakushirikisha, wa astaghfiruka lima la a'lam, na nakuomba msamaha kwa lile ambalo silifahamu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwaeleza maswahaba wake wakiwa wameongozana na Abubakar ya kwamba shirki ni kitu kimoja kibaya na ni kitu kilichojificha sana kuliko zile alama za nyayo za mdudu chungu, za sisimizi. Zile alama zake zilivyokuwa ndogo, basi shirki imejificha kuliko alama zile. Kwa maana ya kwamba mtu unaweza ukafanya ushirikina hali ya kuwa unajua au hujui, na unaweza ukapuuza kitu kidogo hali ya kuwa kinakutia katika ushirikina. Na wanawachuoni wanasema katika moja ya shirki ambayo inawapata watu wengi sana ni kufanya jambo kwa ria, kujionyesha mbele za watu, ukawa wewe badala ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala unawaogopa watu wengine. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam akatufundisha dua, dua ambayo ni ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha pale tunapokuwa sisi tunafanya shirki kwa kutokujua, na dua ya kujikinga kwa kufanya shirki pale ambapo sisi tutakuwa tunajua kwamba tunafanya hii. Dua yenyewe inasema, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wastaghfiruka lima la a'lam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na shirki. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.